Na polisi katika eneo la Bunyala wameanzisha uchunguzi kufuatia vurugu iliyoshuhudiwa baina ya makundi mawili hasimu na kusababisha watu kadhaa kujeruhiwa. Inaarifiwa kuwa wafuasi wa Azimio-One Kenya na wale wa Kenya Kwanza walivurugana baada ya makundi hayo kukiuka agizo la IEBC la kusitisha kampeni saa 12 jioni. Kwa mujibu wa OCPD wa Bunyala Wycliffe Mose, mtu mmoja anauguza majeraha baada ya upanga hospitalini. Hata hivyo, wafuasi wa chama cha UDA wanaitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kukaza kamba zaidi kuhakikisha kuwa sheria za kampeni ya uchaguzi zinafuatwa ipasavyo.
Alafu mmoja wao mwenye huwa ana support naye Kali Benz pia akafuata. Sasa mimi nikasema sasa nikakaa hapa na watu naona wanafuata ule kijana na ni wa mrengo mmoja. Acha pia mimi niende niokoe huyu kijana kwa sababu anaweza kamuumiza huko.
Kila mgombea kiti yoyote chini ya IEBC alitia sahihi katika mkataba wa IEBC ambao unasisitiza ya kwamba kampeni zote zinafaa ziishe saa 12. Ukiangalia hizi mambo ambayo yanatendeka yote yanatendeka usiku.
Hakuna ofisa yoyote ya polisi, hakuna ofisa yoyote kutoka administration center amekuja kuchukua hatua. But tunataka kuambia, wakati tulikuja katika hii kinyang'anyiro, kila mtu aliandikiza na akasaini mkataba, tutafanya siasa ile iko ya peace na kila mtu hatatatisa maisha ya mwingine.